Taarifa za michezo na zile ambazo zimetufikia hivi punde ni kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wameweza kuweka press release ikionyesha kwamba wameachana rasmi na kocha wao Pablo Franco Martinez pamoja na kocha wa viungo. Taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martinez. Katika kipindi chake kocha Pablo amewezesha timu yake ama timu yetu ya Simba kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Seleiman Matola. Vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba wa kocha wa viungo Daniel De Castro Reis. Klabu inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco Martinez na kocha wa viungo Daniel Castro Reis katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club. Hii imetoka leo Mei 31, 2022. Ukumbuke kwamba coach Pablo anatimuliwa mara baada pia kupokea kipigo kutoka kwa watani zao wa jadi katika Kariakoo Derby ambayo ilipigwa pale Mwanza siku ya tarehe 28 mwezi huu hapa watano katika nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation kwa Simba kupoteza kwa bao 1-0, bao pekee la Faisal Salum. Hata hivyo maneno yalikuwa mengi sana kwa mashabiki wa Simba baada ya Simba kupoteza mchezo huo, kwani kikosi ambacho kilipangwa kilionekana kuwa ni dhaifu na watu wengi walitegemea matokeo mabaya pengine kuliko hata hayo ambayo waliyapata Simba katika mchezo wa Mei 28. Sasa watu wengi wameweka comment katika page ya Simba ya Instagram kuelezea vile ambavyo wanajisikia kuhusiana hili ambalo coach Pablo ameweza kuondoshwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dalali Kijana yeye ameweza kuandika comment na ameandika, bora kukosa vyote, hata hicho kimapinduzi tusingebeba, ila sio kufungwa na wale nyau, imeniuma sana. Ameandika hivyo, huyo anaitwa Dalali. Lakini pia Dr. Brack anasema Matola kabaki, alafu benchi zima, kama mmeamua kuvunja benchi ondoeni wote. Hayo ni maoni ya baadhi ya wadau ambao wameweza comment katika page ya Instagram ya Wekundu Msimbazi Simba. Du, kila laheri Pablo Franco, huyo anaitwa Shizo Kajogo. Wakati Real Boy BLVic anasema jamani, huyo kocha sikatokea Madridi. Naam, na ukumbuke CV ya kocha Pablo ilikuwa ni moja kati ya CV kubwa, ambapo wakati anajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa gumzo kwelikweli, kwani ameshapita katika klabu kama Getafe ambayo inashiriki ligi kuu, sasa hivi iko daraja la kwanza, lakini pia ilikuwa ikishiriki ligi kuu ya nchini Hispania katika klabu ambayo pia Pablo Franco Martinez ametokea. Hivyo hivyo pia kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na kocha wa viungo Daniel De Castro Reis, ambapo tunafahamu kwamba Simba imekuwa ikiandamwa sana majeruhi kupelekea mpaka wachezaji 8 mpaka 10 kuwa katika majeruhi. Hii inatokana na fitness coach kuwa pengine hafanyi kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Na wana Simba pia wameweza kumkumbuka kocha wao. Kama unakumbuka, kuna yule Mtunis ambaye alikuwa kocha wa viungo wakati Darosa anafukuzwa msimu uliopita, na yeye ndo alikuwa kocha viungo, alikuwa ni mmoja kati ya ma fitness coach ambao walifanya vizuri sana. Na hii ni kama failure kwa Pablo, kwani tunafahamu kwamba makocha waliopita, kocha kama Seven, kocha kama Aussems, lakini pia kocha kama Didier Gomes Da Rosa, wao walifika robo finali ya klabu bingwa Afrika, kati yeye Pablo amefika katika robo finali ya CAF Confederation Cup, ambapo tunaona ni baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy katika Champions League na wakadondokea katika kombe la shirikisho. Hivyo Pablo tunafahamu amesaidia Simba kuweza kufika hivyo, lakini pia mpaka sasa yuko nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Hivyo hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata, ikiwemo pia coach kombe la Mapinduzi kama vile ambavyo nimekuhabarisha. Una nini cha kuzungumza kuhusiana hili, wewe mdau wa soka, mshabiki wa Simba, lakini wewe ambaye upo unasikiliza taarifa hii na unaipenda Simba, basi tuandikie comment yako hapa chini. Hapa ni Active Media Sport, jina langu ni William Nicholas. Usiache kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote za kimichezo ambazo zinajiri kutokea hapa.